Liliwahi kushindikana.
Hii katibu wa UWT wa mkoa, ili baadaye kurudisha maiki.
Tukidhamiria tunaweza. Nawatakia mafanikio mema. Nawashukuru sana. Hakuna jambo ambalo CCM liliwahi kushindikana.
Lengo la safari yetu ni kuja kusisitiza juu ya mahudhurio.
Tukidhamiria tunaweza. Nawatakia mafanikio mema. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa CCM wa wilaya ya Temeke.
Ni mtu ninayependa muda, na nyie mnajua, au sio?
Ndugu wanatemeke, kama mjuavyo kwamba tarehe 29 mwezi huu wa 7 Daniel Chongolo atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ambao hujawahi kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe Kinondoni. Sisi wanatemeke tunayo sifa yetu kubwa siku zote ni kufunika katika mahudhurio.
Abebe kitu kimoja kimoja, anakuja anakaa nacho mpaka tumalize mkutano.
Kwa naomba sana wanatemeke, sifa hii kubwa tuliopewa tusije tukakubali ipate dosari.
Siku hiyo tunataka jambo juu jambo.
Tujipange vizuri. Niwaombe viongozi wangu wote kwenye ngazi zetu za kata na matawi tujipange kuhakikisha kwamba tarehe 29 saa 2 asubuhi wanatemeke tayari tumekaa eneo la mkutano. Na hiyo ndio sifa yetu kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu. Sisi wanatemeke ndio tulikuwa wenyeji wa sherehe za Daktari Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka miwili. Na katika mkutano huo mahudhurio yaliyojitokeza hayakuwahi kuwa na mfano. Kwa mimi niseme na niwaambie ndugu wanatemeke wenzangu na Watanzania kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka yake miwili, kwanza alipochukua madaraka aliahidi hakuna mradi utakaosimama. Na sote tumeona na tunashuhudia kwa macho miradi yote inaendelea kutekelezwa, mingine imeshakamilika. Lakini si hivyo tu, Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza fedha, anatoa fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo na miradi mingi sasa inaendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali. Temeke sisi ni mashahidi wa miradi hiyo. Barabara ya mwendokasi hakuna aliyetarajia itafika Mbagala. Leo hii Mbagala kuna mwendokasi na watu wamepanda. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tunampa moyo. Tunamwambia kwamba aendelee kukazia pale alipokazia, aendelee kuchapa kazi. Haya maneno mengine sisi tuko kwa ajili ya kuyakinga. Na ndio maana kama ambavyo umeona juzi hapa kuna watu walitaka kuja kupotosha utaratibu ambao serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeandaa kwa ajili ya bandari yetu. Habari ya ujenzi wa shule za ghorofa kipindi hiki cha Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kwenye wilaya yetu ya Temeke kwa mfano, kuna shule iko Chamazi kule. Huwezi amini jinsi ambavyo maendeleo yake yanaendelea. Magorofa mazuri, vifaa vilivyofungwa ni vifaa bora kabisa na vingine vimetengenezwa hapa hapa nchini. Lakini ukienda pa Vituka, shule za ghorofa zipo za sekondari. Kwa hiyo sisi tunasema mapinduzi haya katika sekta ya elimu ni makubwa. Ujenzi wa shule za ghorofa watu hawajui tu. Kwanza unapunguza matumizi ya eneo, lakini pili ghorofa linachukua watu wengi zaidi kuliko nyumba ambazo zinakuwa zimetambaa chini. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumtia moyo Daktari Samia Suluhu Hassan na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na afya njema, aendelee kupiga kazi kutusaidia sisi wanatemeke. Zipo shule, sio sizungumzi tu kwa Temeke. Uzuri sisi wa Tanzania tunatembeleana, tuna ndugu kwenye mikoa kadha wa kadha, tuna ndugu kwenye wilaya kadha wa kadha. Kwa hiyo ukienda kwa mfano, mimi juzi nimepita Ilala pale Tabata Segerea, kuna shule inajengwa ya ghorofa kubwa tu. Sasa hiyo ni wilaya tofauti na Temeke, lakini ukienda kwenye mikoa mingine pia unakuta mapinduzi makubwa, shule zinajengwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa. Na sisi tunasema wanatemeke, jambo letu tunalo, mama asiwe na wasiwasi. Kule Kigamboni kwa mfano, ukienda pia Kigamboni ni hapa hapa jirani na Temeke tu, ni wilaya ambayo kwanza ni mpya, lakini pili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepeleka fedha nyingi pia kwenye eneo la elimu katika wilaya ya Kigamboni na shule zimejengwa nzuri sana.
Haya, kuna watu ambao wananiambia